Walotimiza kutafuta uamsho, Mama Mariamu Kitonga Lembelembe Mashujaa.
Kichwa ya neno yetu leo, ambia Bwana unipe haki yangu. We mahali uliposema Bwana nipe haki yangu. Hii maneno ambayo tunasoma kwa Luka 18 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5 ni Yesu mwenyewe akitaka kuzungumzia habari ya maombi, akitaka kuzungumzia habari ya haki yako ambayo uko nayo, na ile haki unaikosa jua uiombe, hauombe nayo, lakini ni haki yako. Ukiomba ni haki yako. Na Yesu anasema mfano, anasema mjane mmoja ambaye yeye alikuwa anaenda kuomba haki yake, lakini yule mtu ambaye alienda kuomba haki kwake, huyu mtu hakujua Mungu na hakujali watu. Maana yake tuseme kwa lugha ya hapa kwetu, alikuwa mpagani na watu wa kujali. Maana hata yule mama angalikuwa na sheria, hajali sheria ya yule mama, haijali kitu, alikuwa na dharau. Lakini ona neno moja, huyu mama hakuacha. Kila siku alienda kuomba haki yake, kila siku alienda kuomba haki yake, naye hakuacha. Aliomba siku kwa siku mpaka siku moja huyu bwana ambaye hakujali Mungu na hakujali watu akasema, nikiendelea kuacha huyu mtu ataniuzi mpaka ndapata mauzi. Basi niseme nini? Anitoshe yako fujo. Akakata maneno, akapatia huyu mama haki yake. Haleluya! Mpendwa, usiwe mwenyewe mlozi wa maisha yako juu ya kukosa kuomba haki yako. Kuko mtu anaweza sema mimi hapa nateswa, kumbe unateswa mwenyewe juu wewe mwenyewe unakosa kuomba haki yako. Unajifanya mlozi wa maisha yako, unaloga maisha yako juu hauombe haki yako, hauombe. Mpendwa, ukosefu wa maombi ya kuomba juu ya haki yako unatuletea shida. Vipawa mbalimbali Bwana aliviacha kwetu. Tuko na vipawa ambao Bwana alitayarisha. Vipawa vile vyote vitatumika ndani ya kanisa, lakini naomba vile vipawa viombewe. Hauwezi kupata kipawa na wewe haukuomba lolote. Lakini wangapi wanaomba? Wakristo wa zamani walikawia kanisani miaka na miaka, lakini wanazunguka mahali walipo, hawana muda ya maombi. Vipawa ambao vilitayarishwa juu ya kujenga kanisa, vile vipawa havina kazi, havitumiki. Juu ya nini? Hatuviombi. Inabidi tuviombe kuishi maisha ambayo Bwana anahitaji tuishi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo anahitaji kila aliyeokoka. Tunakuwa na vipindi. Kipindi ya kwanza utajitenga na dhambi na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Haleluya! Ni kipindi ya kwanza utajitenga na dhambi na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana wako. Kipindi ya pili, wewe utashikamana na maombi. Utashikamana na maombi, utakuwa mwombaji. Leo watu wanasema kikundi fulani njoo ya waombaji. Hapana, kila aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, yeye ni mwombaji. Haleluya! Kila yeyote yule Awe mwanaume wala mwanamke, awe mtoto mke wala mwanaume, yeyote yule, wakati wowote unaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ya kwanza utakuwa mwombaji. Hamu yako na kiu yako, kila unachokihitaji utakisema kwake. Na wakati unakolea katika utakaso, unakolea katika maombi, na sio maombi ya mchezo. Ndio hapa tena tulizungumza maombi pamoja na mafungo na watu. Hivi vitu viwili wakati unakankamana navyo kijana, utaangukia kupata kipawa, ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kisha ujazo wa Roho Mtakatifu kutakuya kipindi ya ine ambao Yesu alisema mtafanya ishara na miujiza kama mimi. Sasa leo tuko wapi? Anasema Yesu akaongeza kwa ile ya ine, mtafanya hata kubwa kuliko hizi ambazo mimi nilifanya. Haleluya! Mambo mane haya njo Yesu iko nataka kuzungumzia watu juu ya mambo ya unipe haki yangu. Mama yule aliomba haki yake, wanamrudisha, wanamfukuza. Hakuchoka, hakuchoka, aliendelea kuchimba na kutafuta haki yake, kuomba haki yake. Huyo ambaye alikuwa anaombewa haki akasema, huyu mama ananiuzi, nikimwacha nitaendelea kupata mauzi, lakini neno moja, nimupe vyake aende navyo. Haleluya! Uko na haki wewe ambayo uliachiwa na Yesu Kristo mwenyewe, yule aliyekuokoa. Haki alikwambia uombe lolote kwa jina lake naye atakupatia. Alikwambia utakuwa mlinzi pamoja naye katika nyumba ya baba yake. Haleluya! Yesu mwenyewe anasema omba hii vipindi ine. Leo kama unaona kanisa limezarauliwa ulimwenguni, maana wengi walisahau hivi vipindi ine. Na mimi nasikia ndani yangu leo uvisikie na uone matokeo yake. Watu walio wengi wanaishia kwa hii kipindi ya kwanza, tena hawafike kube, wanaishia kukipindi ya kwanza ku A. Maana yake A yake ya kipindi ya kwanza ni ile kusema unapenda Yesu na unasema ndio, bana kuingiza mumaji. Wengi wanaishia pale. Aliingiziwa tu majini, na tangu aliingiziwa majini mpaka sasa hatokake pale pale, ndo anazungurukaka, haingie hata kwa hii hatua ya pili ya kuanza kujitenga na dhambi. Maana inasema hii ya kwanza, naamini Kristo, naingia mumaji, sasa najitenga na dhambi. Walio wengi hapana. Alisemaka tu neno moja, napenda Kristo, wakamwingiza mumaji, lakini ile mizigo yake yote ya dhambi hakuiacha. Alipenda Kristo wa midomo, lakini hakuna Kristo wa ndani. Wapendwa, hapa leo, vijana wa kike, vijana wa kiume, mama na baba ambaye uko hapa, Yesu Kristo, Mungu huyo ambaye tunamwamini, Yesu haiko wa midomo, anapaswa awe wa ndani. Maisha yako yote anayeisoma aisome Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Maana yale unayoyatenda yaonekane ni Yesu. Haikubidi kule Antiokia wakati walipanga jina ya Wakristo Na kujulisha ya kwamba ni Antiokia ndio mara ya kwanza waliita wale watu walifuata Yesu, waliwaita Wakristo. Sio wenyewe walijiita Wakristo. Watu waliona mwenendo wao, watu waliona hali yao, wakawaangalia. Wakati wanapanda wanawaangalia, wakati wanashuka wanawaangalia, kisha watu wanawaita Wakristo, maana maisha yao ilifanana na maisha ya Kristo. Haleluya! Maisha ile yao ikakuwa maisha ya upekee, wakaendelea wakaitwa lile jina. Lakini leo tunaishia kwa hii nafasi ya kwanza. Ulibatizwa wapi? Kukanisa ya Chai. Mwaka gani? Mwaka wa 1991. Ukiangalia tangu alibatiziwa 1991 mpaka leo hakuna tofauti, ni yule yule tu, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Anazunguruka pale, hakuna tofauti. Ukimwambia habari ya maombi ya kufunga, anakwambia njoni, njoni ni ile, na mwingine anakwambia eske ninaweza iweza? Ni vigumu, siwezi kuiweza. Nataka nikwambie magumu ambayo kanisa liko nayo leo. Na leo kanisa kupenda na kusipopenda linapaswa kuamuka. Watu wa Mungu wanapaswa kuamuka. Wenzetu kule Los Angeles hawakucheza walipoona magumu, kanisa linakauka, nao wanawabagua gisi biko watu weusi. Waliangalilia kanisa, walifuatia mafundisho kwa dirisha nje, na kule kulikuwa ni makanisa ya Babatisti ndio ilikuwa huko kwa wakati ile, nao waliangalia kwa dirisha, lakini walipogeuza maandiko wakasema ile siku watu walijazwa Roho Mtakatifu huko Yerusalemu, kulikuwa watu wote wa kila kabila walikuwa, wakagundua na weusi nao walikuwa ndani. Haleluya! Nao wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakasema tupime Mungu. Wakaanza maombi, Baba, hii kanisa tena linakuwa la ubaguzi, hawa wekunda hawa weusi, sasa sisi tutaabudu wapi? Wao ulikuja kufia ulimwengu, sasa sisi tutakuwa wageni wa nani Bwana? Wakaanza maombi, wale weusi na wazungu wengine nao wakaingia ndani, kama vile Waswedwa na wengine wakaingia ndani. Maombi ikaanza, na wale waliojifungia nyumbani waliendelea kujifungia nyumbani, nao wakaendelea kuomba. Mungu huyu mwenye halalaki, mwenye anajaa upendo ya upekee, haleluya, akashuka kwao. Na aliposhuka kwao, wakati Bwana anashuka, ujue ni miujiza inashuka. Haleluya! Aba alikuwa wanajifungia mnyumba, banasikia makelele nje, banaenda kupiga macho, ni miujiza. Kila mmoja akatamani kwenda kuangalia yale Bwana amefanya nje. Mpendwa, haikukuwa humu ndani, nje ndio ikaonekana. Wale walikuwa nje, kupenda na kusipopenda, kwa kuwa Mungu alionekana kwao. Haleluya! Hawa walikuwa nje bakaingizwa mnyumba, maana walikuwa na Mungu mzima. Haleluya! Tembea, tafuta kuwa na Mungu mzima. Haleluya! Hatua ya pili ni ndio ile ya maombi. Hatua ya tatu ndio ile kujazwa na Roho Mtakatifu. Hatua ya nne, miujiza inafuatana. Sasa maana ni moto ya Bwana inawaka. Na Bwana akasema mutafanya hata mingi kuliko yale niliyoyafanya. Ndio maana uliona wakina Petro ili ni ndani yake tu, kivuli yake ilitosha ili wagonjwa wapate kupona. Wakina Petro, wakina Paulo, mishware yao ilitosha ili kupelekea wagonjwa na kutia kwa wagonjwa, wagonjwa wapate kupona. Na mimi nataka nikwambie, Katika ulimwengu hata leo kumefanyika miujiza mbalimbali. Haleluya, ambao Yesu hakuifanya, lakini alitupatia ordonnance. Akasema mtafanya. Asema nitafanya. Hapana mwingine, wewe ndio utafanya. Tukapata ordonnance ya Bwana. Hapa wapendwa, nataka nikwambie, ukosefu wa maombi inaacha tunafungwa kamba. Kamba, maana kila mtu, huyu mama ilibidi ajifungue. Ilibidi ajifungue, haki ni yake, lakini nani atampatia? Ilibidi aende, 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 aende kila siku. Kila siku ilibidi aende. Haikubidi abakie. Alienda omba haki yake. Kamba ya ukosefu, wakati walimkamata byake, alikuwa na kamba. Ilibidi ile kamba ikatwe. Mama kaenda mpaka yule kazi, ule mpana sheria akasikia ya kwamba mama na muuzi, ungali unafungwa kamba leo kwa kuwa hauna maombi. Adui wako anakuonea, wabaya wanakuonea, hauna, unafungwa kamba kwa kuwa hauna maombi, hauna muda wa maombi. Unazania ya kwamba ile siku ulisema tu mniingize mumai inatosha. Hapana, haitoshi. Kuko hatua zingine ambazo zinapenda ufuate ili ufikirie kiango. Wapendwa, turudie upande wa Lazaro. Lazaro mtu mzima kama wewe. Lazaro anakufa. Wakati Lazaro anakufa, watu wanafika, wanaangalia ni maiti. Basi nani anabakiaga na maiti? Maiti wanaenda kuizika. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Napenda nishuke hapa chini wapendwa. Mtanihurumia nishuke hapa chini. Haleluya. Haleluya. Lazaro anaenda kuzikwa. Lakini Lazaro alikuwa rafiki yake na Yesu. Yesu anapata habari Lazaro alikufa. Wakati Lazaro alikufa, basi naye anaenda, anakuta tayari siku 4 tangu Lazaro iko mkaburi, siku 4. Na anamwambia dada yake na Lazaro, anamwambia Yesu, rafiki yako alikufa, lakini ungalikuwa hapa, ungalikuwa hapa, asingalikufa. Ungalikuwa hapa, asingalikufa. Na Yesu anatosha kabambi ya neno, aseme hapana, hakufe, analala. Watu wanazania anapoteza akili. Haleluya. Muujiza wote wakati utafanyika, watu wanazaniaka watu wanapoteza akili. Haleluya. Watu hawapoteze akili, akili ziko, lakini Mungu anatamani kuonesha uungu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye Yesu anasema mlimuzika wapi? Mlimuzika wapi? Biblia inasema wakaenda, bakaenda, bakafika, balifanya lupango. Yesu anafika, anaangalia, anasema toa jiwe. Dada yake na Lazaro anasema, Bwana, mbona anaanza nuka? Mbona anaanza nuka? Aseme tosha jiwe. Wewe si nilikwambia uamini? Ukosefu wa imani inatutia watumwa wa shetani. Tunabaki tunafungwa makamba. Banatosha jiwe. Maiti ya Lazaro inafungwa mikono na miguu. Si hatari ile? Na mimi nakutangazia leo, tangu likatala maombi, hasa maombi ya kufunga na kuomba, unafungwa mikono na miguu. Na leo inabidi mikono yako ifunguliwe, miguu yako ifunguliwe ili upate kutembea. Haleluya! Yesu anasema mfunge miguu, Fungula migulu, fungula mikono, na ile nguo mlimfunga macho nayo muitoshi. Kuko watu biko hapa tunazania wanaona, tunazania wanasikia, kumbe hawaonake. Leo sema nitaona. Haleluya! Bakatosha kamba, bakakata kamba kwa miguu yake, bakakata kamba kwa mikono yake, bakatosha ile nguo ambao walimfunga macho. Mpendwa, kuko watu tunazika nao ni wazimu. Haushangai? Kuko watu wanazikwa lakini ni wazima. Mwa ile kikundi yote ya watu, aliyekuwa na macho ilikuwa Yesu peke yake. Aliyekuwa na miguu ilikuwa Yesu peke yake. Aliyekuwa na mikono ilikuwa Yesu peke yake. Yesu anapenda kuwe na miguu. Yesu anapenda kuwe na mikono. Yesu anapenda kuwe na macho. Haleluya! Yesu akaona akasema, bado hajakufa, amelala. Wote wanaona Lazaro huyu anasimama, Lazaro mzima. Balitosha nguo, balitosha kamba kumigulu na kumikono. Eske batabakia pale kwa ile kaburi? Hapana. Sasa wataenda kunyumba. Kunyumba kulikuwa banani? Kulikuwa watu mumatanga. Biko banalia nani? Oh, haleluya. Watu wanaendelea kukulilia, wanaendelea kukuonea huruma juu vitu vyenye Yesu alikupatia hauna mikono ya kuvikamata. Watu wanaendelea kukudharau, kukuona wewe si kitu. Juu ya nini? Miguu yenye Yesu alikuachia juu uende ukamate vyako, hauende yako. Watu wanaanza mwendo. Nani alikuwa mbele? Batu. Na Yesu pembeni ya nani? Ah, unajua. Haleluya. Batu biko wanafanya program ya matanga. Programu ya matanga. Yesu anafika. Banashangaa. Pahali ya kuendelesha matanga, Yesu akazimisha matanga, matanga ikaisha, matanga ikaisha. Haleluya. Leo matanga yako ishe. Matanga yako ishe. Muda mrefu unaendelea kulia, haujui utapata jibu wapi. Acha Bwana mvuta machozi akuvute machozi leo. Ambia Bwana mvuta machozi, nivute machozi leo, maana mimi siwezi peke yangu. Haleluya. Nataka nikwambie, ukosefu wa maombi, kuomba na kufunga, tunaacha njia kwa shetani kutufunga kamba. Kamba. Na kunakuwa hapa kamba za mbalimbali. Kunakuwa makamba za jamaa. Watu wamefungwa hapa kamba ya jamaa. Tate yako alikuwa kahaba, mama yako kahaba, mkubwa yako kahaba, weye peke kahaba, na mloko yako kahaba. Mnafungwa kamba ya jamaa. Leo uliokoka kwa maombi yako, sema Bwana, kamba nitaikata kwa jina la Haleluya. Kata kamba leo. Watu wanahitaji mashujaa waliokoka ambao wanazama ndani ya Yesu Kristo katika maombi. Mashujaa waliokoka ambao wanazama ndani ya Yesu katika maombi, wakate makamba ambao zinafunga watu. Watu wanafungwa na makamba. Watu wanafungwa na makamba. Kijana mzuri ambaye anastahili kuolewa, binti mzuri sana, umbo lake ni kama walimtapika, lakini kwa ajili ya kamba ya jamaa, kwa ajili ya kamba ya mapepo, kwa ajili ya kamba ya shetani, amefungwa kamba. Ukiuliza historia ya jamaa yake, batakwambia tate ya tate yake alikuwa kabibi watano, na tate wake alikuwa kabibi watatu, na sasa mama yake alikuwa bibi wa sita. Yeye mwenyewe hajue sasa kama aende wapi.
Kwanza ye mwenyewe anakuwa na wabwana 8. Juu ya nini? Kamba. Watu wanafungwa kamba, na zile kamba zimeletwa na watu mingi. Ukosefu wa maombi, unajifanya mlozi wa maisha yako. Nani alikuloga? Hakuna mwenye alikuloga. Haukulogwa, ulijiloga we mwenyewe. Tangu uliingia mkanisa hakuna maombi unafanyaka. Tangu uliingia mkanisa zile zile zambi ulikuwa nazo nje ukaingia nazo humu. Na wale watu tuko nao wanajaa humu, lakini wanajaa na uongo. Wanajaa humu lakini ni wezi. Wanajaa humu lakini ni makahaba. Wanajaa humu lakini ni wachonganishi. Wanajaa humu lakini wanajaa wivu. Na wale watu biko humu. Jamaa, kijana, uliingia mkanisa lakini wewe haukukata kamba ya jamaa yako. Kukizazi ya jamaa yako 4 5 mbele yako, baba yako ya tate ya baba yako alifungwa kamba ya nini? Ya umaskini. Sasa wewe uliokoka uliingia tu mumaji, nyuma ya kuingia mumaji kaishi. Tangu pale hauna maombi, hauna lolote. Ile kamba ya tate yako inaendelea kukufunga, na kisha unadhani ni balozi. Balozi habana uwezo mbele ya Mungu. Balozi habana uwezo mbele ya Yesu Kristo. Ingalikuwa balozi biko na uwezo, hakuna umoja wetu mwenye angalikuwa humu. Haleluya. Bangali mwanga siafu humu, musibakie humu. Nani angalivumilia siafu? Nani angalivumilia siafu? Oh, nataka nikwambie ya kwamba nyuki zikakimbiza watu. RCD alikuwa anaenda Kinshasa, kwenda kamata Kinshasa. Akafika upande, akafika Kasai. Alipofika Kasai, bale bote bachawi bakakutanana. Sasa uchawi iko ngambo mbalimbali. Kuko uchawi ya ngambo moja inasimamiwa na wanawake, uchawi ya ngambo ingine inasimamiwa na wanaume. Sasa bale wanaume bale Bakasai njoo bakaonesha matumbu mbele, kila mtu tumbu yake mbele. Basi pite hapa, basi pite hapa, leta yako, yangu hii, na wewe leta yako, yangu hii, na wewe leta yako, yangu hii, na wewe leta yako, yangu hii. Bali kuya kugeuza mlima wa nyuki. Ulisaka una mlima wa nyuki, bunduki inapiga pahali zikimbie zinakufuata. Nataka nikwambie uko na bunduki, na bunduki yako inaitwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bunduki yako, una bunduki ya ajabu ambayo inaitwa Yesu Kristo. Watu walikuja na vita, wanashimama, wanaona mlima, banasema ni mlima gani hii? Banataka fanya mkono hivi. Usilogwe kufanya mkono hivi, ndo zinakuya batu bote mbio, bale bote banaokuchukia, bale bote banaokutakia mabaya, wale wote walikuzika na ungali mzima, tunawaita nyuki. Haleluya, haleluya. Dawa ya nyuki ni Yesu Kristo. Bunduki ambayo haiwezi rate, haiwezi rate ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Tangu leo jifungue kamba uliofungwa kwa miguu. Maisha unaishi ya kulia haikuanzia kwako. Ikala chini, uliza baba yako. Baba yako kama angali atakwambia, na tate yako naye alikuwaka vile. Atakuelezea na tate yako naye alikuwaka vile. Mara moja ujue ya kwamba hii ni shene, kamba ya jamaa imenifunga, siwezi. Kuko mtu unasikia anajivuna, anasema siwezi bakia na mwanamke mmoja kwa kuwa tate alikuwa na bangapi? Tate alikuwa na bangapi? Naye nafasi wewe bakia na mwanamke mmoja, na anajisifu na mwisho anasema nipatie chupa nikunywe. Mie siwezi toka mjamaa yetu, ndatembea sawa na jamaa yetu. Watu wa namna wale wanajaa ulimwenguni ambao wanafungwa na kamba za shetani na wanangojea wanani watawafungua. Watakaowafungua ni wewe.
We ambaye uliamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, we ambaye unatembea sawa na mapenzi ya Kristo, tembea sawa na mapenzi ya Kristo, maana Kristo peke yake atakuongezea. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Maisha gani ile ya Ukristo ambao tangu uliokoka uko unazunguruka fasi moja, unazungurukaka tu pale? Wewe uliokokaka, hakuna tofauti yako na mpagani. Tangu sababu uliokoka hakuna tofauti. Tuliahidiwa baraka mbili, baraka za kiroho na baraka za kimwili. Ni droit yetu. Haleluya! Sie bote ambao tuliamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wetu, tunarinzi uzao wa Abrahamu, na baraka za Abrahamu ziko ambazo zimewekwa kwa wana wa Israeli, kwa Waarabu, na zinawekwa kwa Wakristo. Na wale Wakristo wote sisi tuliokoka katika jina la Yesu Kristo. Utaniambia mbona pastere tena anasema na Waarabu? Nataka nikwambie, Ismael wakati Mungu anasema atoke hata rizi pamoja na Isaka. Sasa Mungu wakati Abrahamu anakataa, mtoto niliyemzaa ataenda wapi? Mungu anasema mwache aende tu, naye nitamubariki. Haleluya! Mpendwa wangu, habari ya Yakobo na Esau. Yakobo anafanya ujanja na mama yake, anakamata ile ulinzi wa kwanza. Esau sana afika, anasema baba, mie huyu mtoto yangu ulikuwa wapi? Mbona yote nilikuwa nayo nimeipatia mloko yako. Sasa basi, baba hakuna ingine, baba hakuna ingine, baba asekuja na wenda kubariki. Naye akamubariki, akija akamwambia mloko yako atakuwa juu yako. Watoto wale ambao Abrahamu alizaa kisha Sara kufa, alizaa wengine watoto, akawatosha wasirinzi na mtoto wake Isaka, lakini akawapatia vitu na akawabariki. Bali banajaa na baraka yao, na sisi njo tuko na baraka sasa ya ajabu. Haleluya! Baimbaji wote hapa waliimba nyimbo za Pasaka ya ushindi wa Yesu Kristo. Yasema nani ataenda kuwaokoa? Yesu akasema mimi. Sasa Yesu anashuka. Haleluya! Katika injili ya njia ya msalaba Yesu anashuka akiwa na nguvu na uwezo ya upekee. Yesu anakubali kwa msalaba kwa ajili yako. Juu ya msalaba Yesu akasema yote imekwisha. Baraka za kiroho na za kimwili uko nazo, lakini sasa hapa acha nikuoneshe njia ya kuziendea. Njia ya kwanza, ishi maisha ya utakaso. Njia ya kwanza, sema amina. Jitenge na dhambi. Kijana, jitenge na dhambi. Kijana, jitenge na dhambi. Unasema unalogwa, haulogwe, lakini unaishi dhambi, unaishi katikati ya kanisa na dunia. Ndio maana, lakini nyinyi mungalikuwa maproduit recherche. Aliokoka kila mmoja atampenda. Aliokoka kila mmoja atamtafuta. Aliokoka kila mmoja atampenda. Aliokoka kila mmoja atapenda wakie pembeni yake. Haleluya! Wamama, wamama, ile umaskini ambayo inabaki manyumba zenu imetoka na nyinyi wenyewe. Wamama wengi biko katikati ya kanisa na ulimwengu. Watu wanaokuona bali ya ukuona Mkristo hauko, ya dunia hauko, unakuwa shilambwe. Sasa tangu leo mafuta ya shilambwe ni moya tu. Mafuta ya shilambwe inaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya! Yesu akaleta vyote. Ndio maana mnaona kanisani banasema kanisa mtajenga, mtatoa, na anatia mkazo yake Yesu juu ya utoaji, maana yeye Ndo alijitoa kwanza kwa ajili ya ulimwengu. Sasa utatoa nini na wewe hauna kitu? Ulifungwa kamba, ulifungwa na macho, uko na macho hauoni, uko na miguu hautembei, bali kuzika mbele ya wakati. Sasa unaenda juu na jaa na dhambi, wewe unazikwa, unaingia msoko na wengine uko mule, basi wewe uko na macho, wewe mwenyewe uko Lazaro mshimu, uko na macho. Esko unataka viko vinapita huko yule, watu viko wanauzisha huku, wewe hauoni. Ndio maana tangu leo Bwana Yesu Kristo atoshe ile makamba, ile manguo ambazo zinafunga macho za walio wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeteswa ni sisi wenyewe, tumeteswa sisi wenyewe. Juu ya nini? Tuliacha njia ya maombi, tuliacha kaka njia kama maombi. Ndio maana Yesu akatia mkazo, akasema yule mama hakuchoka. Kuko mtu mmoja wewe bana kungoja mjamaa yako uifungue, wewe njo bana kungoja mjamaa yako uifungue. Ndio maana unaona ukiwa umoya ambaye ulikata kamba, jamaa yote iko nyuma yako. Haleluya! Vijana, kata makamba ya zambi, jamaa zote zikuwe nyuma yenu. Mama, mama, kata kamba ya zambi, jamaa yako yote itasema jina yako. Ulienda kwa Mama Jean, uliona Mama Jean, ulienda kwa Mama Jean, nilifika sikuona Mama Jean. Ungoye tu mpaka umuone Mama Jean njoo atakata hii maneno hii. Mama Jean alikata kamba akawa kichwa ya jamaa. Haleluya! Leo ukuwe kichwa ya jamaa yako. Leo ukuwe kichwa ya jamaa yako. Kijana, leo utoke wa kwanza mu masomo. Kijana, Mungu akupe ufahamu. Saa wengine hawayaelewa, wewe ulielewa zamani. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! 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 Weye kubenzako baombaji bote, ujikaze uwe wa kwanza kujazwa na Roho. Wa kwanza kujazwa na Roho. Wa kwanza kujazwa na Roho. Uwe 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 wa kwanza kujazwa na Roho. Haleluya! Uwe wa kwanza kujazwa na Roho. Acha nikwambie ya kwamba juma hii kamba uliyofungwa itakatwa kwa jina la juma hii. Kamba waliokufunga kwa mikono tutaikata kwa jina la juma hii. Nguo waliokufunga kumacho usione tutaikata kwa jina la Haleluya! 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 Kitu ya kwanza katika maisha yako, jua ya kwamba Yesu alituachia vyote. Yesu alijua wabaya wanatuzunguka. Yesu alijua wanaotuchukia wanatuzunguka. Akatuachia strategy. Akasema muombe bila kukoma na msichoke na msijali muda. Saa itafika mpaka Bwana atasikia, na akishuka atashuka kama umeme ili apate kuwaokoa. Haleluya! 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 Zambi za wanadamu zinatutia katikati, hatukupata kila kitu, hata kupata chakula. Kulala njala ni kuzoea, kukula ni kushituka.
Sasa kitu ikishakuwa tu ya bei, unasema nitaipata wapi? Kwa kweli hauwezi ipata kwa kuwa unafungwa kamba. Vijana na Wakristo wangapi ambao waliingia mkanisa kisha siku chache wakatoka wakarudi nje, wanaendelea kutumikia shetani nje, wanaendelea kufungwa kamba. Unajitia kuwa mlozi wa maisha yako. Uko mlozi wa maisha yako juu ya dhambi zako, uko mlozi wa maisha yako, uko mchawi wa maisha yako. We peke jua upendi kujifungua. Tushimame, tushimame, tumalize, tushimame. Ambia Bwana, nifungue leo, nifungue leo, nifungue. Kila mmoja mahali alipo, ambia Bwana nifungue. Kwa kweli unafungwa. Wewe unafungwa na jamaa yako, unafungwa na magonjwa ya jamaa, maladie héréditaire. Aseme hii magonjwa inaikalaka ya jamaa yetu, leo ikome kwa jina la oh, hii umaskini iko umaskini ya jamaa yetu, ikome kwa jina la. Ikuwa na hasira hasira hivi, ikuwa na hasira hasira, njo jamaa yetu inaikalaka hivi, kwako ikome kwa jina la. Ikulewalewa pombe ya saa yote, kama tuyakunya kachupa tuyasikia mzuri, hii ni ya jamaa yetu, kwako ikome kwa jina la. Hii kukosa baraka, tunajikaza huku na huku.